Naam, ni takriban kilomita 814 kutoka Sinza Dar es Salaam mpaka hapa tulipo Mbeya City, Mbeya, jiji la Mbeya, kwa maana mji mkubwa kabisa wa Mbeya, mji ambao umebarikiwa vitu vingi sana. Kuna mboga mboga nyingi sana eneo hili, lakini sisi hatujaja kukujuza hayo. Lengo letu la kukuleta hapa ni kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Kama nilivyowaambia, tuko jiji la Mbeya ambao tutapiga story na watu mbalimbali sana. Hapa tuko na mwenyekiti wa tawi la Nzovwe ambaye atatueleza mambo kadhaa kuhusiana na tawi hili na atauzungumzia mchezo wa leo. Mwenyekiti, habari yako?
Salama salama kabisa ndugu mtangazaji, habari za hapa ni salama salama salmin.
Kwanza kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Geoffrey Alex Bakamba. Ni makamu mwenyekiti wa tawi hili la Nzovwe. Tunakwambia utaumia, ncha ya mkuki haipigwi konzi.
Hebu rudia tena afu ukiangalia pale watazamaji wangu wasikie kwanza.
Kwa jina naitwa Geoffrey Bakamba aka GB almaarufu. Ni makamu mwenyekiti wa tawi la Nzovwe ambao tunakwambia utaumia, ncha ya mkuki haipigwi konzi.
E bana, ncha ya mkuki haipigwi konzi. Kama unataka kujua itakuwaje baada ya kuipiga konzi, kajaribu kwanza. Hili tawi la Nzovwe limeonekana ni tawi maarufu sana eneo la jiji la Mbeya. Nini siri ya mafanikio yenu kwanza?
Nashukuru mtangazaji. Siri ya mafanikio yetu kwanza ni wananzovwe wenyewe. Unajua Nzovwe katika mambo yote ni mji umejaa watu waelewa, alafu wenye muamko katika kila jambo lililojema. Nzovwe naweza kuambia katika jiji la Mbeya ndo kata kubwa kuliko kata zote, ni kata ya Nzovwe. Lakini tumekuwa na bahati, tuko eneo ambalo limezungukwa na jeshi, eneo limezungukwa na watu wa mahakama na nini na nini. Kwa hiyo kuna watu waelewa wengi. Nashukuru tunapata ushirikiano wa kutosha sana kutoka kwa wenzetu wa Nzovwe ambao ndio wanasababisha maendeleo haya na mwamko mkubwa ambao sasa hivi imekuwa ni kama kwa nchi nzima tawi letu la Nzovwe limekuwa ni kama icon kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Tawi lenu limekuwa tawi kubwa kwa sababu kwa taarifa tulizozipata kipindi tunafanya udukuzi wetu tuliambia hata matawi mengine yanayotoka Dar es Salaam nyinyi ndo huwa mnayapokea. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli kabisa, ni kweli, huwa sisi ndio tunawapokea, na hata juzi wakati wa kwenda kupokea timu yetu matawi yote yalikusanyika hapa. Tumetoka hapa kuelekea airport na kurudi hapa na kuihudumia timu. Na hilo kwetu sio jambo geni sana, ni kawaida. Hata trip ilipokuja, walipokuja kwa ajili ya kucheza na Ihefu pia wakaja tukawasindikiza mpaka Sumbawanga kwenda kucheza na Tanzania Prison, lakini pia tulijumuika pamoja na viongozi na wachezaji katika kusherehekea ushindi na kuburudika kwa gharama zetu. Kwa hiyo nafikiri ni tawi ambalo liko vizuri.
E bana, tukiachana na tawi tunarudi kwenye mchezo wenyewe wa leo dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambao wanaonekana wako dhofiri hali, lakini ukiongea na viongozi wa Mbeya City wanasema hii ndio mechi inawarudishia ufufuo, kwa maana hii ndio mechi inawarudisha kwenye mapambano ya ligi. Ipi tathmini yako kuelekea dakika 90 zijazo?
Kwanza kabisa napenda kuwaambia hao Mbeya City, lakini wana Yanga wanajua kinachoendelea. Unajua ni kwamba Yanga hii ya Cedric Kaze na staili yetu ya Kazelona style hii iko peke yake.
Ya nini?
Hii inaitwa Kazelona style. Yeah, ni style kutoka inapatikana Yanga peke yake Tanzania, ni kutoka kwa kocha wetu maridadi kabisa, kocha mwenye viwango Cedric Kaze.
Ina maana hii inapatikana Yanga peke yake.
Huyu si unafahamu bwana, amepita nchi kubwa, amepita vilabu vikubwa, amefundisha academy pale Barcelona. Sio habari nyepesi hiyo, ni habari kubwa. Kumleta Kazelona, kumleta Cedric Kaze Tanzania sio jambo dogo, sio jambo dogo. Nafikiri unaona mambo anayofanya pale Yanga. Ndugu zetu tumecheza nao, kumbuka kwamba tumecheza dakika 90 hawakupiga shuti hata moja. Sio mimi, ni Azam TV, ni macho tuliyokuwa tunatazama, shuti hata moja.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Ndugu zenu akina nani kwanza? Hebu ninong'oneze mimi niwasikie.
Si hawa watani? Yani Simba sio siri, ni kwamba Simba walicheza dakika 90 hawakupiga shuti hata moja, tukawapa na mashuti ya bure, wapige basi penalty. Tukaingia kwa penalty, basi mmeshindwa kupiga shuti moja golini, pigeni penalty. Nazo akawa anacheza Shikalo. Kwa hii Yanga bwana, kwa kweli Kazelona style ni style ambayo haipingiki, haipingiki.
Kwa hiyo mnawaambia nini Mbeya City kuelekea mchezo huu?
Mbeya City kwa hali walionayo watatusamehe. Kwa hali walionayo Mbeya City watatusamehe. Watatusamehe sana. Watatusamehe sana Mbeya City kwa hali walionayo watatusamehe, kwa sababu kwanza wako chini na sisi ni watu wa Mbeya.
Timu ile ni ya kwetu ya mkoa, hatutaki ishuke daraja, lakini sio iponee kwetu Yanga. Sisi Yanga tumekuja kuchukua pointi 3. Narudia tena, timu ya Mbeya City ni ya Mbeya, lakini kwa leo watatusamee. Watakapokuja wengine basi wachukue pointi, lakini sio kwa Yanga. Yanga hii yenye TK Master Pong, Yanga hii yenye Sarpong mwenyewe, Yanga hii yenye Yakuba Pong, Yanga hii yenye Faisal Pong, Yanga hii yenye Deus Kaseke anatoka Nzovwe hii hii. Nyumbani kwao ni hapo, ni mdogo wangu Deus Kaseke.
Bane, hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga ambao wanawaambia Mbeya City ni ndugu zao, lakini hawahitaji waponee kwao. Bado tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali kwenye eneo hili.